Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaaban, amesema bei ya bidhaa ya sukari visiwani Zanzibar itabaki kuwa ile ile ya shilingi 2000 pekee. Hii ni kwa mujibu wa maombi ya wafanya biashara wa bidhaa hiyo kuiomba serikali kupandisha bei ya sukari hadi kufikia shilingi 2300 kwa madai ya kupanda kwa gharama za bidhaa hiyo pamoja na usafirishaji wake. Mheshimiwa Waziri Omar amewaambia waandishi wa habari katika mkutano wake uliofanyika katika ukumbi wa BLRC Malindi jijini Zanzibar hii leo kwamba badala yake serikali imeamua kupunguza kodi kwa uingizaji wa bidhaa hiyo hadi kufikia asilimia 50 ili wananchi waweze kuendelea kumudu bidhaa hiyo, hususan katika mwezi wa Ramadhani ambao unatarajiwa kuingia hivi karibuni.
Serikali imeamua kwamba bei sukari ni kwa unyeti wake, na hasa tunavyoelekea katika kipindi cha mfungo mtukufu wa Ramadhani, serikali imeona si vyema kukubali maombi ya wafanyabiashara ya kuongeza bei ya sukari kufikia hiyo bei wanayoitaka ya shilingi 2300, na badala yake serikali imeamua kupunguza gharama hasa zinazotokana na kodi kwa asilimia 50 ili bei elekezi iliyowekwa iweze kuendelea kama ilivyo. Maana yake nini? Pamoja na kupanda kwa bei au gharama za sukari au bei ya hii bidhaa nje ya nchi na gharama za usafirishaji, bado sukari itaendelea kuuzwa kwa bei elekezi ya shilingi 2000. Na mbadala wake serikali imeamua kuchukua hatua kupunguza gharama ya ushuru au kodi zinazotokana na uagizishaji kwa asilimia 50.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Omar amesema serikali haitoweza kumvumilia mfanyabiashara yoyote hapa visiwani Zanzibar atakayeuza bidhaa ya sukari zaidi ya shilingi 2000 ambayo ni bei elekezi iliyopangwa na serikali, huku akiwaomba wananchi kutoa ushirikiano na taarifa kwa mamlaka husika ili kusudi serikali kuchukua hatua dhidi ya wafanyabiashara hao.
Mpaka nafika hapa kutangaza hivi, tumefanya majadiliano na wafanyabiashara wenyewe na tukakubaliana hatua ya serikali kwa maana ya kuwajibu yale maombi yao na hatua ambazo serikali imechukua, na tukakubaliana kwamba hiyo ndio itakuwa bei elekezi na kwamba serikali haitamvumilia mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote ambaye atauza chini au atauza zaidi ya shilingi 2000 kwa kilo. Na hili naomba nisisitize kwamba tutazindua operesheni maalum ikiwemo ziara za kushtukiza kwenye maduka na masoko ya Unguja na Pemba kusimamia maamuzi na maelekezo haya ya serikali. Tutashirikiana na wenzetu wa serikali za mitaa na wakuu wa wilaya na mikoa katika hili. Lakini la muhimu zaidi, naomba nisisitize, la muhimu zaidi, tunaomba ushirikiano wa wananchi wenyewe kutoa taarifa pale watakapogundua mfanyabiashara anauza sukari kwa bei zaidi ya hii tuliyoelekeza.
Aidha, Mheshimiwa Omar amewapa miezi mitatu ya kufuta vibali vya wafanyabiashara wa sukari ambao hawaleti bidhaa hiyo hapa nchini, kwani vibali hivyo hutumika kinyume na sheria iliyowekwa na kusababisha kero kubwa baina ya serikali na wafanyabiashara hao.
Lakini tulichogundua, wengi wapo baadhi ambao hawafanyi hiyo biashara, kwa maana hawaleti sukari. Tangu wamepewa vibali hawajawahi kuleta hata kilo 5 ya sukari nchini. Sasa hawa, na sasa inakaribia nusu mwaka tangu wapewe hivyo vibali, hawajawahi kuleta, nawapa muda wa miezi mitatu wafanyabiashara ambao wanajijua wana vibali na hawajawahi kuleta sukari nchini, nawapa muda wa miezi mitatu. Wasipoingiza sukari au tukajua kuwa walau wameagiza sukari na ipo njiani, nitafuta vibali vyao. Hilo naomba pia lieleweke na hiyo ifike kwa wafanyabiashara.